Na mahojiano yetu ambayo tuko nayo, tunakwenda kwanza katika sehemu ya kaskazini mwa bonde la Ufa, hapa tukizungumzia kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret, pale ambako mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei vilevile anatupata hivi sasa kwa njia moja kwa moja kutuarifu tu na kinachoendelea hivi sasa katika maeneo hayo, maandalizi ya marejeleo ya kura, maoni ya wenyeji kiasi, na vilevile je, shughuli zozote zinazoendelea za kufikisha vifaa vya kupigia kura. Elvis, nadhani unanipata vyema kabisa hivi sasa, ni kunaendelea nini?
Naam, Manzu, maandalizi yamefikia kileleta, na kama nimeweza kuzungumza na maafisa wanaosimamia uchaguzi hasa wa IEBC katika pande hizi za North Rift ikiwemo kaunti ya Uasin Gishu, kaunti ya Nandi, kaunti ya Elgeyo Marakwet na kaunti ya Trans Nzoia, ni kwamba vijikaratasi na vijisanduku tayari imefika katika eneo la Cheptiret. Lakini tunapozungumza hivi sasa ni kwamba kuna kikao cha maafisa wa IEBC pamoja na vikosi vitengo vyote vya usalama katika kaunti hii ili kuhakikisha kwamba mikakati imewekwa ili kuzuia aina yoyote ya rabsha ambayo huenda labda ikatokea katika pande ambazo zinaegemea labda mrengo wa upinzani. Lakini ni jambo ambalo ili kupata tathmini zaidi niweze kuzungumza na wananchi. Labda mzee wanakuita nani? Kesho ni siku ya uchaguzi na tumeona jaji mkuu hivi sasa kulikuwa na kesi mahakamani akasema kwamba hapangeweza kuwa na kikao. Je, uko tayari kupiga kura?
Asante sana kwa nafasi huu ambalo Kosgei tuko Eldoret hii. Sisi tuna furaha sana, sisi hatuna mambo mengi. Sisi tunangojea kupiga kura kesho kwa hamu. Sisi hatuna maneno mabaya hapa Eldoret, tuko na kabila zote na tunakaa na amani na hakuna jambo lolote ambalo tunazungumza. Tunasema tu ya kwamba you have not considered, you not compare this because wewe kama sio mshindaji, sio mshindaji. Asante sana, asante sana Jomba.
Naam, huyo ni mzee ameweza kutoa maoni yake. Wewe kama kijana umejiandaa kivipi?
Mimi nimechukua kura zangu, kesho asubuhi naenda kupiga kura. Sasa nasema kila mtu achukue kura, kitambulisho, kesho tupige kura. Na mimi nawaambia wale watu wa upinzani, si ati kotini ikirule out of your favors mnaandamana. Sisi siku ile tulinyang'anywa kiti yetu, hatukuandamana, tuseme sawa, tutafuata sheria. Na mimi nataka nyinyi, hata nyinyi mfuate sheria venye imewekwa.
Naam, kijana songea karibu, wanakuita nani na kesho umejiandaa kivipi kwa shughuli ya kesho?
Asante.
Kwa majina naitwa Selvin Odhiambo na mimi ni mwana NASA, mimi ni NASA damu. Kesho tuko tayari kupiga kura. Kama kura ilikuwa ni ya Uhuru, rais wetu wa Kenya, itakuwa ni yake, na kama si yake itajulikana kesho.
Baba alisema kwamba watasusia manake IEBC haijafanya marekebisho.
Sisi tuko tayari kupiga. Si tuko tayari kupiga kura. Hiyo tu ndio mambo. Hapa iko amani, hakuna mambo ya rashfa ya kusema kuna kelele, hakuna. Sisi wote tuko hapa. Mimi natoka Nyanza na lakini niko Eldoret. Iko amani hapa.
So Dr. Amani. Wewe wanakuita nani kwa haraka haraka tu?
Kwa majina ni Josephat Kiprop Kogo. Sisi kama vijana wa Uasin Gishu, siku ya kesho tumejipanga kwa hamu na gamu. Asubuhi tutajitokeza na tuende tupige kura ili tuweze kuchagua rais wetu. Kwa sisi vijana, sisi hatuna ubaya, tunahimiza wale wengine wote watoke waweze kupiga kura.
Mwisho kabisa, acha nimalize na wewe bwana.
Okay, kwa majina naitwa Robert Chumo, mimi ni mkaaji wa Eldoret na mimi aswa sana nahimiza wale wananchi wajitokeze kesho wapige kura, kwa sababu hata siku hii ya leo hata mimi nilikuwa nimesahau kwamba leo sio Alhamisi. Nimebeba na kipande yangu, nimetoa kwa kipande kwa kibeti, nimeweka kwa kifua. Ndio sasa kesho ikifika niko tayari. Haya, kitu kingine tena ningetaka kuhimiza gavana wetu, kuna mabarabara zenye zimeharibika na magari zingine ndogo ndogo haziwezi pita hizo barabara. So ningehimiza gavana at least atupee magari ili wachukue wale watu wazee kama vile kaunti ya Murang'a wamefanya. Ndio sasa turnout ikue kubwa.
Naam, Manzu, hisia zao wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu, na kama nilivyokuwa nimekutaarifu kwamba mikakati tayari Noga, huku tukiweza kusubiria hasa katika vile vituo ambavyo baadhi ya vijikaratasi na vijisanduku vinatarajiwa kufika, hasa katika maeneo bunge kama Turbo, eneo bunge la Soi, Kapseret, tunaye eneo bunge vile vile la Kesses na mwisho eneo bunge.